Mwaka 1996 MwAnA kWeTu alikuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam kumsindikiza baba yake Mwalimu Francis Makwega ambaye alikuwa anasafiri kuelekea Dublin, Ireland. Kwa upande wa familia yao alikuwepo Mwalimu Doros Mbemeta ambaye ni mama yake MwAnA kWeTu, Modestus Makwega mdogo wake MwAnA kWeTu na Canon Kedmon Mbemeta ambaye ni mjomba wa MwAnA kWeTu. Hili linalosimuliwa ni tukio la miaka karibu 28 iliyopita. Wakiwa pale uwanjani majira ya jioni, kabla ya abiria kuingia ndani kukaguliwa, akafika marehemu Bob McCann ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi wa Chadema ile ya awali, ambapo alikuwa amevalia suti nadhifu ya rangi ya bluu, shati jeupe, tai na chini viatu vyeusi. Bob McCann naye siku hii alikuwa anasafiri kwenda ng'ambo. Alikuwa ameambatana na vijana wa kiume wadogo wanamsindikiza huyu mzee, huku akiwa wamebeba masanduku yake. Vijana wa Bob McCann wakamwacha baba yao kando, wakaja tulipo sisi kutusalimia. Hilo lilimshangaza mno MwAnA kWeTu, ambaye MwAnA kWeTu siku hiyo alikuwa ni MwAnA kWeTu kijana. Shikamoo Mr. Makwega. Mwalimu Francis Makwega akaitika marahaba. Bob McCann na yeye akaja hapo tulipo akatusalimu, alafu akauliza, Mwalimu Makwega unakwenda wapi? Mwalimu Makwega akajibu kuwa anakwenda masomoni ughaibuni. Bob McCann akauliza, sasa Mr. Makwega, watoto wetu watabaki na nani shuleni? Mwalimu Makwega akajibu, wapo walimu wengine wengi na wazuri, wataendelea kuwafundisha. Bob McCann akaaga na akaingia ndani kuelekea kwenda kukaguliwa. Hapo hapo wale vijana wake wakarudi na kumwaga mwalimu wao wa shule ya msingi Bunge na kuondoka kurudi nyumbani kwao katika gari lao binafsi.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Bob McCann anakaguliwa kule ndani, sisi huku nje bado tupo na Mwalimu Makwega tunaongea. Kumbe hao ni wanafunzi wako? Eh, wanafunzi wangu. Bob McCann huwa anakuja katika vikao vya shule. Mwalimu Makwega anajibu, huyu mzee wana chama chao kipo vizuri. Chama chao ni cha wasomi. Wengi wanaona Mrema angeingia chama hiki na sio NCCR Mageuzi. Chadema kimeanzishwa na watu wengi makini waliotoka serikalini kama vile Edwin Mtei, na wanafahamu vizuri namna mambo yanapoendeshwa.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always take a chance at Jabulani.
Mzungumzaji mzuri katika kikao hichi alikuwa ni Modestus Makwega, maana alikuwa na uelewa mzuri wa Chadema na NCCR Mageuzi kuliko watu wote siku hiyo. Baadaye Mwalimu Makwega aliingia katika chumba cha ndani uwanjani kukaguliwa na baadaye kupanda ndege kuondoka zao, huku wasindikizaji si akina MwAnA kWeTu kurudi kwetu Mbagala siku hiyo. Siku chache kabla ya safari hiyo, Mwalimu Makwega na MwAnA kWeTu walipita kwa Mustafa Mkulo kuchukua tiketi ya ndege, ambapo huyo Mustafa Mkulo ambaye alikuja kuwa waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye alikuwa anasafiri mno nje ya nchi, hivyo alikuwa anapewa ofa ya tiketi kadhaa za bure za mashirika ya ndege kwa kuwa alikuwa mteja wao mzuri.
Mimi naitwa Mustafa Saidi Mkulo. Kama Mtanzania nilibahatika kuwa waziri wa fedha kwa takriban miaka 7 kati ya mwaka 2005 mpaka 2012. Katika kipindi hiki nilijihusisha sana na NBAA. Niseme kabla sijawa waziri, niliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya NBAA kwa muda mrefu kidogo, na hasa nilipokuwa msajili wa hazina nilikuwa mjumbe wa bodi kwa kipindi cha kutosha tu.
Na muda mwingine mzee Mkulo hakuwa na safari, hivyo tiketi zile za ofa alikuwa anawapa wahitaji, na hasa sana ndugu zake wenye safari za Ulaya na Marekani, hususan wale wenye asili ya mkoa wa Morogoro. Hapa hata wazo la yeye kuwa mbunge halipo akilini mwake. Kwa leo tu itoshe kwa MwAnA kWeTu kusema Buriani Mustafa Mkulo. Katika siasa za Tanzania, NCCR Mageuzi wakaingia katika migogoro tele, na baadaye Augustine Mrema akakimbilia TLP na kupoteza kiti cha ubunge wa Temeke. Hoja ya Mrema kwenda TLP ikaibua maswali, huku akisema Mrema angeenda tu Chadema. Mwaka wa 2000 hali ilikuwa mbaya hata kwa wale waliopata udiwani na ubunge kupitia mgongo wa Mrema chini ya NCCR Mageuzi. Mwaka ule wa 1995 na mwaka 2000 wengi wao walipoteza nafasi zao. Japokuwa miaka kadhaa baadaye Mrema alipata tena ubunge kupitia TLP mkoani Kilimanjaro. Wakati chama cha wananchi CUF kinaingia katika mgogoro wake baina ya Profesa Ibrahim Lipumba na Maalim Seif Sharif Hamad, mara wabunge mahakamani, mara lile, walio wengi wakitazama kuwa Maalim Seif anaondoka CUF basi aende Chadema. Lakini hali ilikuwa sivyo. Maalim Seif Sharif alikwenda kujiunga na chama kipya cha ACT Wazalendo. Watu wanajiuliza, hawa akina Salim Bimani, wajuzi wa siasa za upinzani wa Tanzania, inakuwaje wanafanya hivyo? Mbona wanapeleka nguvu kwingine? Hali hiyo ilikuwa hivyo hivyo kwa ndugu yetu Bernard Membe mwaka wa 2020, na yeye akaingia ACT Wazalendo na kukiacha Chadema, na hapo hapo mzee Membe hakuweza kufurukuta kabisa katika ulingo wa siasa za Tanzania na kuonekana kiongozi dhaifu kuliko wote waliokimbilia upinzani kutoka CCM katika historia ya Tanzania.
Chagueni ACT na Membe, mtapandishwa madaraja yenu, nitawalipa mshahara wenu, mtapata likizo zenu, hela za mshahara mtapata. Halafu maskini TUCTA, kile chama cha wafanyakazi Tanzania, kinaomba uongozi wa nchi. Jamani, hatujalipwa fedha. Wanaambiwa sisi tuna miradi mikubwa tunaijenga, na kwa hiyo nyinyi hamwezi mkapata hizo haki zenu. Ni dhambi kubwa duniani. Ndugu zangu, mshahara, upandishwaji wa madaraja, haki ya kulipwa likizo na haki yako ya likizo ni haki inayozungumzwa kwenye sheria zetu na katiba ya nchi yetu. Huwezi ukampokonya mtumishi wa umma wala mtumishi wa serikali haki zake eti kwa sababu unachukua fedha zake kwenda kufanyia miradi ambayo haijulikani. Tuna watu wasiojulikana na miradi isiyojulikana, halafu unamnyang'anya mtumishi mshahara wake. Hilo haliwezekani, haliwezekani chini ya uongozi wetu. Tumtoe tusimtoe? Wavuvi, maana wote sisi watu wa pwani hapa. Mara ngapi mmetolewa boti zetu?
Ukiyatazama yote hayo vizuri, lile la Mrema mwaka 1995 kwenda NCCR Mageuzi, Mrema wa mwaka 1997 kwenda TLP, Maalim Seif Sharif kwenda ACT Wazalendo, Bernard Membe kwenda ACT Wazalendo. Lakini la ndugu Edward Lowassa mwaka wa 2015, ye alipita njia kipekee kabisa na kuingia Chadema, ambapo hali ilikuwa tofauti. Na msikilizaji wangu, unatambua kilichotokea, umma wa Tanzania ulivyofurika kwa Chadema. Japokuwa Lowassa alirejea CCM, huku CCM ikiwakumbatia wale waliounga juhudi na wale waliompinga Lowassa kwenda Chadema, akiwamo Dr. Willibrod Slaa. Swali ni je, wanaokikwepa Chadema ni watu sahihi katika kujenga siasa za ushindani wa kweli nchini Tanzania? Ukiwa unatafakari hilo, msikilizaji wangu, kumbuka na haya: vijana kadhaa wa Chadema waliounga mkono juhudi CCM walipewa vyeo kadhaa CCM. Rejea pia wabunge 18 wanawake wa Chadema wamefurushwa Chadema, lakini hadi kesho bado wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia rejea moyo wa Tundu Lissu kupigwa risasi, bado anasimama katika majukwaa ya kisiasa hadi leo hii akiendelea kufanya siasa. Yote hayo Chadema bado iko pale pale. Swali lingine kwako msikilizaji wangu, je, Chadema ni chama madhubuti? Kitu madhubuti ni kile kinachokutana na misukosuko mingi na kinastahimili na kubaki salama. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Mwaka 1995 Chadema hakikuonekana kuwa na nguvu, huku akina Dr. Masumbuko Lamwai wa NCCR Mageuzi walichachamaa sana majukwaani, lakini mwisho wa siku hao walirudi CCM, chama cha MwAnA kWeTu, na kupewa vyeo. Kumbe walikuwa na nguvu ya soda.
Wakati Chadema ilijitahidi kuwa kimya huku wakijenga mifumo ya kitendaji ndani ya chama chao. Zipo hoja kuna chama kipya hiki na kile hapa nchini Tanzania hivi sasa. MwAnA kweTu anaona hizo ni hoja dhaifu ambazo Watanzania lazima wawe makini. Kama mpinzani wa kweli aende Chadema, aungane nao hao waliopo kwa miaka karibu 30 sasa, maana historia inaonyesha namna wanavyovuka vigingi. Hivi vyama vipya ni vyama masika, kiangazi havipo. Hivi vyama vipya MwAnA kweTu anasema ni vyama masika, kiangazi havipo. Vitakuwa vyama vya msimu tu. Hilo MwAnA kweTu anaona lina waadau wananchi na hususan wapiga kura, ambao MwAnA kweTu anapinga adaa kwa wapiga kura. Ndiyo maana MwAnA kweTu amekumbuka maneno yale pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam. Huyu mzee Bob Makani, wana chama chao kipo vizuri, chama chao ni cha wasomi. Mrema angeingia chama hiki na sio NCCR Mageuzi. Chadema kimeanzishwa na watu wengi makini waliotoka serikalini kama Edwin Mtei, na wanafahamu vizuri namna mambo yanavyoendeshwa.
They don't want to see us unite. All they want us to do is keep on fussing and fighting. They don't want to see us live together. All they want us to do is keep on killing one another. Top ranking, top ranking. Are you skanking? Are you skanking? Oh, top ranking. How did you mean what you said now? Are you? How are you? Are you? Lord, Lord, Lord. They say the blood runs, and it runs through our lion, and the heart, heart of heart to find. Hey. And John saw them coming, ooh, oh, with the truth from an ancient time. The brotherly love, the sisterly love. I feel this morning, I feel
Tukiwa na chama pinzani madhubuti, wananchi wenyewe wanapima hizi ni pumba na zile mchele. Wanakuwa na chaguo lingine, kama sio sisi basi ni Chadema. Hilo linasaidia nchi kuwa na utulivu na sio wananchi wakikwazwa na chama tawala wanafanya maandamano, migomo na vurugu, mara jeshi limeingilia kati kama zile za Misri wakati wa Hosni Mubarak mwaka 2012. Haya mambo ya vurugu hayana tija na yanatokea kama wananchi hawana chaguo lao lingine. Hili chaguo lingine linapaswa lipewe heshima zote kwa manufaa ya kulinda utaifa na kulinda amani, na wananchi wafikirie shughuli za maendeleo tu, hata kama wananchi wamekwazwa na chama tawala. MwAnA kweTu upo, kumbuka vyama masika kiangazi havipo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Are you